Maandiko matakatifu yanatuambia Mungu huyu tunayemwabudu na tunayemtumikia anajitambulisha katika taifa la Israeli na anajitambulisha katika vizazi. Maana Mungu wetu ni Mungu wa generations. He is the God of generations. Yeye ni Mungu wa vizazi. Anasema yeye ni Mungu wa Ibrahimu, yeye ni Mungu wa Isaka. Baada ya kutoka kuwa Mungu wa Isaka, angepaswa kuwa Mungu wa Esau, lakini hafanyiki kuwa Mungu wa Esau kwa sababu aliyepaswa kuingia kwenye nafasi yake ameiacha nafasi yake. Uzaliwa wake wa kwanza ameusacrifice, ameuondoa, ameusarenda. Kwa hiyo leo tunamuita Mungu wa Yakobo. Nini kinatokea? Anaukosa uzaliwa wa kwanza na anaikosa haki ya Mungu kutajwa kama ile genealogy yake namna ambavyo ilitakiwa kuwa. Huyu anatufundisha nini mimi na wewe ambao ni vijana leo? Najua una njaa leo, wewe ni binti una njaa, wewe ni kijana una njaa. Naomba nikukumbushe jambo moja. Utanunuliwa chips, utanunuliwa ni viazi, of course chips ni viazi, utapewa na kipande cha kuku, utapewa mishikaki miwili. Na kwa bahati mbaya Dar es Salaam hapa kuna wakati unaweza ukala mishikaki usijue hata ni ya nyama gani. Kwa inawezekana ukajikuta unakula nyama, sijui wewe unakotokea mkoa gani, lakini sisi tulioko Dar kuna wakati unakula mishikaki sio ya mbuzi, sio ya ng'ombe, sio ya kondoo, of course wala sio ya samaki, lakini ni nyama. Kwa unaweza ukajikuta umelishwa nyama isiyojulikana, ukaipoteza haki yako ya uzaliwa wa kwanza, ukaupoteza ubinti wako, ukaupoteza uwanawali wako, ukapoteza haki yako ya kumjua Mungu kwa sababu ya chakula. Niko hapa kukuomba na kukutia moyo. Iko faida ya kujenga msingi wa neno la Mungu, na kuna faida kubwa kumjua Mungu ukiwa bado wewe ni kijana.
The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.